Na mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Tunafahamu kwamba mengi ambayo yanaendelea kwa hivi sasa hapa nyumbani Tanzania. Kubwa zaidi ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao unatarajiwa kufanyika leo hii majira ya saa 10, Simba dhidi ya Singida Black Stars. Niko hapa na shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga maarufu kama Machiri Yanga. Leo hii anaenda kumshuhudia mtani wake akipepetana pale na Singida kutafuta alama tatu. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director Moji. Machiri, uko vizuri?
Naam. Na tuko vizuri, niambie.
Una tisheti kubwa hapo, namuona bango la refa na tumekusamehe.
Hebu limulike vizuri. Umeona hii bango? Naonekana vizuri eh? Tumekusamehe. Yaani tumemsamehe.
Mmemsamehe.
Yaani unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Jambo la kwanza inabidi tumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo anatupatia sisi wanadamu.
Ndio.
Lakini yote kwa yote, hii ngoma unaiona hapa, tupo katika kutengeneza, kuikuza ama kuiendeleza brand ya huyu refa. Sawa? Tunajua na brand kubwa, lakini sisi pia tukitia maneno tunaendeleza kumkuza zaidi.
Kuza ndio.
Yaani kiufupi nikwambie kitu kimoja. Huyu refa hana baya.
Ndio.
Ni refa ambaye anajua nini ambacho anakifanya. Katika wale marefa watano waliochaguliwa bora duniani, jina lake limepitishwa na ndio maana amepata nafasi pia ya kwenda kuchezesha mashindano makubwa sana ya klabu bora ya dunia. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya maamuzi sahihi.
Bwana, shangwe limekuwa kubwa sana kwa upande wa Jangwani kuliko hata Berkane wenyewe. Yaani Yanga wamekuwa wakifanya shughuli za ubingwa kuliko hata Berkane wenyewe.
Sisi kwanza unavotuita sisi ni wa Morocco. Yaani sisi tulichukua mkataba wa mkopo, mashabiki ambao tumechukua mkopo kwenda kwenye timu ya Morocco kwa muda RS Berkane, sio?
Nyinyi
Kwa hiyo ukituzungumzia sisi hapa tuitoe Yanga. Tuitoe Yanga, unazungumza na Morocco halisi ambaye nimezaliwa Morocco lakini maisha yangu sasa hivi yako Tanzania. Kwa hiyo wakija wenzetu kutoka kule lazima sisi tuwe wa Morocco, tunashabikia Morocco. Na ndio maana kila kitu ambacho wao walivyochukua ule ubingwa, wamechukua tu ubingwa pap, siku ile ile wakachukua, tuliwashauri chukueni ndege muondoke, kwa sababu tulikuwa tunajua fitna zinazoenda kufanywa. Simba walitaka kwenda kuliiba lile kombe waondoke nalo.
Ama
Haki ya Mungu nakwambia, walitaka kuliiba lile kombe. Kwa hiyo ili lisiibiwe lile kombe, tukawasindikiza mpaka hotelini, tukamwambia badilisheni nguo, tukawasindikiza uwanja wa ndege. Siku ile ile usiku akaamua kufanya nini? Kuondoka. Maskini ya Mungu. Au sio bwana? Kikubwa ni kwamba hatukutaka zitokee fitina za kuiba lile kombe. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tuliobaki hapa tunaiwakilisha Morocco. Tunashangilia, tunafurahia. Jana tulikuwa sehemu moja wanaita hapa Seafood Lovers. Tulitengeneza mgahawa party. Yaani kwa ajili ya Waarabu kukaa chini kwenye ile mito, kukaa ile marfa. Unajua marfa, unakaa unakunja miguu hivi. Unajua tunakunywa kahawa, tunakula vile vibaiti vibaiti vi sijui vidude gani, visheti visheti, halwa halwa mule. Tulikuwa tunakula kwa ajili ya kusherehekea tu ubingwa ambao tumeupata sisi wa Morocco. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mpaka sasa hivi sisi tuko happy, lakini nongwa isiwepo kwa huyu bwana. Sisi ndio maana tunasema tumemsamehe. Bwana, huyu sisi tumemsamehe. Huyu hapo unayemuona hana shida.
hana shida.
Yaani bahati nzuri Mungu analipa hapa hapa duniani. Sawa? Juzi amechezesha mechi ambayo haikuwa na mitatizo, yani mang'amo yote hakukuwepo. Yaani amechezesha haki bin sawia. Kadi nyekundu ya Kagoma ilikuwa ni kadi halisi, goli ambao walikuwa wanataka liwe goli alikuwa goli. Lakini huyu sisi kule South Africa mechi ya Mamelodi dhidi ya Yanga, au sio bwana? Goli la Aziz Ki lilikuwa goli halali, lakini akasema sio, hawa ndugu zetu wakasema haijagusa nyavu. Kwa hiyo sisi leo kwa sababu huyu huyu kaja kuamua tena na amekuja katika nchi yetu. Sawa, kombe watu wanalishuhudia hivyo naliangalia. Sawa, mwisho wa siku kombe limepanda ndege limefanya nini? Katika kipindi ambacho tumepata fedhea wa Tanzania, tumepata shida wa Tanzania, Watanzania wengi wamekufa. Ni juzi baada ya kucheza mechi ya Morocco wa RS Berkane dhidi ya Simba. Watu wengi sana wamepoteza maisha. Tumepata fedhea kubwa, serikali imepoteza pesa nyingi. Hebu fikiria Mama Samia namna anavyoibeba hii nchi, namna anavyolibeba soka la Tanzania. Anawapa ndege ndugu zetu waende Morocco. Ndege unafikiri kutoka hapa mpaka Morocco shilingi ngapi mtu mmoja? Si chini ya dola 1500. Kwenda tu. Wewe unafikiri wameenda mashabiki wangapi oya oya? Timu yenyewe iliyoenda timu oya oya. Mwisho wa siku wanaenda kupigwa chuma mbili. Lakini sisi tulipewa ndege, tulipa faida. Tumeenda kwetu tukampiga mtu chuma moja, sio?
Lakini huku tulipata tu matatizo ambayo yale mvua inanyesha inaenda half time, tukirudi tumekufa goli mbili. Mwisho wa siku mvua inanyesha kwenye uwanja wetu, alafu anaonekana mwenyeji ndo anaujua ule uwanja ukinyeshwa mvua kuliko mgeni, anajua uwanja unyeshwa mvua kuliko mwenyeji.
Sawa, tunafahamu kwamba kipindi ambacho Yanga anafika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, msimu uliofuata kwenye klabu bingwa aliishia robo fainali. Kwa walivyomtazama Simba msimu huu ameweza kufika fainali, msimu ujao na yeye anashiriki klabu bingwa. Unamuona akifika hatua gani?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Simba safari hii ameshiriki klabu bingwa ni kwa sababu ya nani? Yaani tunazungumzia ile huruma ya Engineer Hersi. Umeelewa? Ameshiriki shirikisho kwa sababu ya huruma ya nani? Ya Engineer Hersi. Engineer Hersi, ujue vilabu vingi vilalamika kwamba wakiwa yani vilalamikia kwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, sio kwamba sisi tunapokwenda klabu bingwa uwezo wetu sisi ni mdogo. Kwa tunakutana na mabingwa kama Dar es Salaam Young Africans, Mamelodi Sundowns, au sio bwana, Kaizer Chiefs na watu na vilabu vingine, vilabu vingine vikubwa, tunazungumzia kina Al Ahly, Pyramid na wengine, sio? Kwa hiyo sisi kupambana nao hatuwezi. Kwa hiyo kilichotengenezwa, engineer akapendekeza kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, wale ambao uwezo wao mdogo safari hii wacheze nini? Shirikisho. Na nyinyi wakubwa mkitolewa huko, haijalishi umetolewa kwenye hatua gani, usidondoke wapi? Shirikisho. Yaani ukitolewa klabu bingwa habari yako imefanya nini? Imeisha. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hao waliipata ile nafasi, wakaenda wakaitumia tu vilivyo. Lakini mwisho wa siku pale walipofika, ambao baba zao tulishafika, yani kwetu ile sio history. Sisi kwetu ni jambo la kawaida, yani kwamba ex wetu sisi tuliachana naye, yeye ndo ameenda kumfuata, au sio bwana? Mimi siwezi kushangaa, hakuna kitu ambacho kinanishangaa kwa ex wangu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo zile medali alizovaa ni sasa na ex wa Yanga tu. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba kitu kimoja walichokifanya Simba ni kufika tu finali, wakataka kufanya kingine zaidi ya kile ambacho baba yake sijakifanya. Asubiri mimi nifanye, alafu yeye ndo afanye nini? Akifanya.
Sawa, tunaenda kushuhudia mchezo wa Singida Black Stars dhidi ya Simba leo hii pale KMC. Unavyoutazama huu unaenda kuwa mchezo wa namna gani wewe ukiwa kama mdau lakini pia shabiki wa Yanga?
Jambo la kwanza mimi naiombea Simba Sports Club kwa mara ya kwanza Simba ashinde.
Kivipi?
Umeuliza swali zuri sana. Simba ashinde kwa sababu kwanza sihitaji tena kipengele cha kwamba hatupeleki timu uwanjani. Kipengele hiko sitaki kiwepo. Na naamini kwenye samani kidogo katika ligi ambayo tunaicheza hii leo ambayo Simba anacheza, si ndio?
Ndio.
Mimi nawatakia Simba washinde tu mechi yao. Yaani washinde, sio wafungwe, washinde ili mwisho wa siku tujue nini ambacho kinaenda kuvunwa. Umeelewa vizuri? Tujue nini ambacho kina, kwa sababu hata akishinda mechi yake mimi bado naongoza kwa pointi moja juu, si ndio? Kwa hiyo mimi namwombea Simba ashinde mechi yake ya ligi na mimi nishinde mechi zangu mbili zilizobakia, Prison na Dodoma Jiji, sio? Alafu mwisho wa siku tujue nini ambacho kinafuata.
Kuna dabi hapo
Ipi? Dabi ambayo nilikuwa nataka nizungumzie mpaka ukanipoteza hapa nikajua unaizungumzia dabi ya CRDB.
ya CRDB kwenye ligi.
Ndio nilikuwa naizungumzia, ndio maana nikataka kuigusia hapa.
Nataka tuzungumzie mchezo wa ligi.
Hamna dabi, Dabi ya ligi imeisha toka tarehe 8. Si umeelewa vizuri? Toka tarehe 8 dabi ya ligi imeshaisha. Umeelewa? Kwa hiyo kiufupi sisi tunachofikiria sasa hivi, kama itatokea dabi ambayo haitokuwa na kipengele chochote na ni lazima ichezwe, dabi ya CRDB. Lakini dabi nyingine unaizungumzia wewe, hii imeisha. Hii tena sisi hatuifikirii na haitokuwepo.
Kiufupi mnamwombea Simba kwenye mchezo wa leo aweze kushinda
Ashinde mechi yake. Sawa? Ashinde mechi yake hii ya leo, tukutane, sawa, kwenye CRDB. Si unanielewa vizuri? Yaani ashinde mechi yake hii ya ligi, kwa sababu sisi tumeshajimaliza kwamba akishinda mechi yake na sisi mechi zetu mbili nimekwambia tunafanya nini?
ya ligi.
Tunashinda. Nachomtaka yeye ashinde ili apate ari ya kuja tena kucheza nusu finali na huyu huyu anacheza naye leo ambaye Black Stars, si ndio? Aje acheze naye tena, kwa sababu akishinda leo mechi ya leo atapata confidence kubwa ya kushinda nusu finali ya CRDB. Yaani leo kwenye mchezo wake wa ligi, labda nikueleweshe tu vizuri, akishinda leo dhidi ya Black Star, Simba atapata confidence ya kumpiga tena huyu Black Star kwenye nusu finali, ambacho ndio kitu ambacho sisi mashabiki wa Yanga tunakitaka kitokee. Aje ashinde mechi ya leo, alafu Mungu amjalie ashinde tena mechi inayofuata na Black Star katika mashindano ya CRDB.
Na ukikitazama kikosi cha Singida Black Stars unamuona Simba akishinda mechi mbili mfululizo.
Yaani kikosi cha Singida Black Star ni kikosi bora sana kwa mchezaji mmoja mmoja kuliko timu ambayo inamtegemea Mpanzu. Kwa sababu timu nzima wenyewe wanakuambia kuna Mpanzu. Lakini Black Star kuna watu wengi ambao wana uwezo wa kufanya maamuzi. Ila mimi dua langu, sawa, Simba hii michezo yake ya Black Star hii miwili, kwanza aanze wa leo ashinde, si unanielewa, ili apate ari au apate confidence kubwa ya kuja kushinda mechi Inayofuata CRDB. Yaani kwenye hii NBC kwanza ashinde, apate confidence ya kumpiga mechi nayo inayofuata CRDB. Tukutane naye fainali. Yaani mimi nataka tutoe majibu. Yaani watu wajue kati ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans nani alitoka unyoya au nani alimkimbia mwenzake. Kuna mashabiki wa Simba wanasema Yanga kamkimbia Simba, na kuna mashabiki wa Simba wanasema Simba kamkimbia Yanga, si ndio? Yaani kila mtu anavutia kwake. Sasa ili majibu sahihi yatoke huku kwenye ligi, mimi sina wasiwasi na Simba kwa sababu ligi mimi nimeshachukua. Mechi zangu mbili namaliza, nimemaliza natangaza nini? Ubingwa. Ushasema vizuri. Wakikataa kutupa ile kombe wanaoling'ang'ania wao, kuna makombe zaidi ya 100 mule ndani, zaidi ya 200 yamekaa. Ukiingia kwenye kabati la pale pale, unajua unapoingia sebleni pale pale kwenye mapokezi pale, yale ni makombe ambayo ni machache, lakini kuna chumba maalum ndani ambacho ndio kimejaa, ukuta mzima umejaa makombe. Kwa hiyo tutatafuta ile kombe letu la kwanza kabisa, wakati sisi ndo tunaanzishwa miaka hiyo 1935, kombe la kwanza kuchukua kwenye historia, ndio tunapita nalo Tanzania nzima, tunaenda kulizungusha, si ndio? Parade inazunguka safari hii Tanzania nzima mpaka visiwani tunaenda. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo katika kitu ambacho tunakitaka sisi, mimi naomba tena Simba mpige Black Star leo ili upate confidence ya kwenda kushinda mechi yako inayofuata dhidi ya Black Star kwenye nusu finali. Lengo ni kwamba ushinde leo, ushinde na nusu finali Jumamosi, ushinde na nusu finali. Tukutane sasa sisi, kwa sababu kutakuwa kuna na kipengele cha kugoma, na mechi itapigwa dakika 90 mpaka dakika 200 kama wao wanavyotaka. Hata dakika 500 Yanga tuko tayari kucheza, kwa sababu ndo kanuni yao ilivyo walioipeleka kule kwamba jamani sisi mpaka tushinde mechi ndio mpira ufanye nini? Uishe. Sasa hiyo haina kipengele, lazima mmoja afanye nini? Awe bingwa.
Aziz Ki yupo, lakini huna hofu yoyote?
Sisi hatumtegemea Aziz Ki kama wao wanavyomtaja Mpanzu. Aziz Ki yupo, kuna Clatous Chota Chama. Aziz Ki yupo, yupo Pacome Zouzoua, sio? Aziz Ki yupo, wapo watu wengi. Tena safari hii ndio tutaweka tu mfumo mdogo tu. Sawa? Wao wanasema Aziz Ki, tunamweka Clement Mzize anasimama na Dube pale. Sawa? Kushoto kama kawaida anaondoka Chama, kulia tunaweka Pacome. Nyuma hapa anasaidiana Max Nzengeli. Alafu kidogo safari hii tuna yule mtu anayegonga gonga miguu kama wao walopigwa kadi juzi ya kina Kagoma, si ndio? Kagoma sikapigwa kadi juzi kwa kuingia uvunguni. Yule si tunampumzisha kidogo muda. Tunamweka, tunamwambia mwache kwanza Max Nzengeli awalainisha, afu baadaye njoo wapige miguu. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo yani wao wakati wanamtaja mtu mmoja, sisi tuna watu wengi na tumemtoa Azizi kusudi.
Kusudi
Kusudi ili wajue kwamba sisi Yanga tuna wachezaji ma professional wanaojua mpira tofauti na wao wanavyotaja Mpanzu, Mpanzu. Mpanzu mmoja tunamwekea Israel Mwenda tu. Kuna nini?
Jumatatu isije ikafika tukakimbiana
Yani mimi nikwambie tu katika mtu wa kwanza ambaye mnatakiwa mumtafute ni mimi. Na kama Simba vyovyote itakavyokuwa, mimi nitafuteni.
kwa matokeo yoyote yale,
Kabisa.
kwa kujiamini. Lakini mbona kama woga,
Ama mimi sasa mimi nina uoga gani?
hauna wasiwasi na Simba
Nimeogope Simba? Yani mimi dabi mara 4 mfululizo. Sawa? Ngao ya hisani napiga mara 2, ligi napiga mara 2. Bado namuogopa Simba. Ukija ukiangalia takwimu za kufungana nimemfunga mara nyingi kuliko yeye kunifunga mimi. Alafu bado namuogopa kwa kipi?
sasa hivi imejipata, lakini
Yani kuniambia mimi namuogopa Simba ni sawa sana kwamba mimi nimefanya kosa alafu nashindwa kurudi nyumbani tu kwa kumuogopa mke wangu. Hicho kitu hakipo kwa mwanamume. Yaani ukimwona mwanamume amefanya kosa alafu anaogopa kurudi nyumbani hata anamuogopa mkewe, hajakamilika huyo, sio mwanamume rijali. Kabisa siwezi. Sasa ndio unamuogopaje mai wako? Wewe unamuogopa vipi sasa? Sasa hivi nimeogope Simba jamani. Ati mbona hivyo? Mbona nichokoza? Unaelewa vizuri?
bwana, mimi nikushukuru.
Kwa nikwambie kitu kimoja, au sio bwana? Mchongo jamani ni kujisajili. Au sio? Wanachama wa Dar es Salaam Young Africans, huu ni muda sasa unakwenda kupinduka katika mwaka, au sio bwana? Lipa ada yako ya wanachama. Chukua kadi yako ya wanachama. Akina Aziz Ki ambao wameondoka waje akina Aziz Ki wengine. Na mpaka sasa hivi tunawajua akina Zanzibar Finest. Mapema afu Elia. Eli. Unajua yule anaitwa Eli, wanamkosea Eli.
Mpanzu
Tunakwenda kumtambulisha Zanzibar. Vizuri tu. Anashikwa mkono hivi na Gaucho. Elia Mpanzu, dada deki. Oya. So wamepigwa huku shirikisho, tunakwenda kuwapiga kwenye usajili. Vizuri tu. Yaani hata pressure sisi hatuna. Tunajua nini ambacho tunakifanya. Lakini yote kwa yote tumemsamehe huyu mwamba. Yaani huyu mwamba hana kosa, hajawahi kutuonea Dar es Salaam Africans kabisa. Hata lile goli ambalo lilikataliwa lisina sema hivi haikuwa goli.
halikuwa goli.
Yaani haikuwa goli. Uko sahihi baba. Yaani uko sahihi, hongera sana. Na FIFA hujua amempa shavu hujua wewe. Baada ya mechi ile wamempa shavu baba, anaenda kuchezesha mashindano ya klabu bora ya dunia. Unajua hilo? Mabara yale, mabara yanakutana, unajua ngazi ya vilabu. Unajua yanakutana mabara sio 7 sio mangapi yanakutana. Alafu na huyu katika marefa watano.
Kaitwa naye
Aitwa anaenda kukiwasha, alafu eti wote oh sijui kadi nyekundu sio we hivyo, una akili kuliko rais wa FIFA.
Bwana
Asante sana.
Huyo ni shabiki lakini pia ni mwanachama wa klabu ya Yanga. Umemsikia hapo Machiri Yanga ametamba kweli kweli akisema leo hii anamwombea Simba aweze kumfunga Singida Black Stars kwa mara ya kwanza mtani, anamwombea mtani aweze kushinda mechi yake. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera ipo director Moji.